Welcome kwa Dunia Ina Mambo TV. Conman Zakayo mwenyewe, tax collector, mdanganyifu, mnafiki William Ruto anajitetea, anasema hivi. Cornwells KN Rohna anasema hivi, heri ulevi kuliko uwizi ama namna gani? Ye yeah. Anasema hivi, heri ulevi kuliko wizi ama namna gani? Anauliza watu, heri ulevi kuliko wizi au unaona aje? Hata mimi nakusupport, afadhali ulevi kwa sababu unalewa na pesa yako kuliko wizi, unaibia watu na tena unaibia watu kutumia uongo, kutumia udanganyifu, kutumia pawa, kutumia mdomo, unaibia watu. Heri ulevi kuliko wizi. Mimi sio mzimu, wazimu, huwa sielewi. Ruto anasema hivyo, mimi sio wazimu, huwa sielewi. President William Ruto in short on the proposed House level Finance Bill 2023. Watu wamekataa, watu wataki hiyo mambo ya kuongeza 3% ya ushuru. Haya, nani pia anaandika hapa Twitter yake mzuri sana, anaita Robert Alai, anasema hivi, Makenzi force people to starve to death. Ruto is forcing people with no money to even paying for things which are not provided. Stay starving you to death and tasking you to property. Ruto is using Makenzi like testing to kill Kenyans. Ni ukweli kulingana na hii Twitter au kulingana na hizi matwitter ya Robert Alai, anasema Makenzi aliforce watu afunge wakufe. Ruto mwenyewe sasa anaforce watu na vitu ambayo haina maana, anaforce watu kwa vitu ambao wananchi wataki, anaforce watu kwa vitu ambayo haingezi kitu yoyote kwa wananchi, ingezi value yote kwa wananchi. So yeye pia ni kama Makenzi anaforce watu to tax, ana tax watu to death, ana tax watu to property. Is starving you to death as taxing you to property. Yani anatoa watu ushuru mpaka make sure watu wale watu wamerudi maskini, maskini fukara. Sasa iko maskini anakutax mpaka urudi fukara. Alafu anasema Ruto is using method tricky and using tactics. Ruto is using Makenzi like tactics to kill. Anatumia njia Makenzi alitumia kuua watu. Anatumia njia Makenzi alitumia kuambia watu wafunge mpaka wakufe. So Ruto anawaambia watu watatoa tax, watatolea tax, watakatwa tax by force, wapende wasipende, watakatwa tax kwa sababu ile amanage kuongoza serikali yake. So unakata watu tax ambao wana pesa, unakata watu tax ambayo hawana income, unakata watu tax ambao hawana chakula. Si ni kufunga na kukufa.